وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Insha Allah leo tutaanza kama ada kusoma kitabu chetu Safinatun Naja, na leo tuko katika yale mambo ambayo au zile swala ambazo imamu lazima atie nia ya kuwa yeye ni imamu. Lakini kabla ya kuzisoma tusomeni za jana ndio tusome za leo. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Tabtulu salatu, kubatilika swala, bi 14 masala, kwa mambo 14, bil hadathi, kwa hadathi, wa biwuqu'i najasati, na kwa kutoka najisi, in lam tulqa halan, isipokuwa hapo min ghairi hamlin, pasina kuibeba, wa inkishafi al-aurati, na kufunuka watu tupu, in lam tustar halan, isistiriwa hapo hapo, walutfi, na kuteremka, biharfaini, kwa harfu mbili, au harfin, au harfu moja, mufhimin, yenye kufahamisha, amdan, kwa makusudi, wa bilmuftiri, na kwa chenye kufunguza, amdan, kwa makusudi, wal akli, na fitri, na kula sana, nasian, aliyekuwa ni mwenye kusahau, wa thalatha harakati, na haraka tatu, mutawaliyati, zenye kufuatana, walau sahwan, japokuwa ni kusahau, walwathlati alfahishati, na kuruka uovu, wadharbati almufridati, na kupiga mfano, wa ziyadati ruknin, na kuzidisha nguzo, fi'liyin, ya kitendo, amdan, kwa makusudi, wa taqaddumi, na kutangulia, ala imamihi, biruknaini, kwa nguzo mbili, fi'liyin, ya kitendo, wa takhallufi, na kubakia nyuma, bihima, kwa mbili hizo, bighairi udhrin, pasina udhuru, wa niyatu qat'i salati, na nia ya kukata swala, wa ta'lili qat'iha, na kukamata kukata kwake, bishai'in, kwa kitu, wa dararati, na kuadhirika, fi qat'iha, katika kukata kwake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alladhi, mambo ambayo, alladhi, lile ambalo, yalzamu fiha, yalazimu ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimama, arba'un, ni mambo manne.
Alladhi, ambayo kwamba yalzamu, yalazimu, fiha, ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, ni mambo mane. Aljumuatu, ni Ijumaa, walmuadatu, na swala ya kurejeshwa, walmandhuratu, na swala ya nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa, walmutaqaddimatu fil matari, na swala yenye kutangulia katika mvua. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alladhi, ambayo kwamba yalzamu, yalazimu, fiha, ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, ni mambo mane. Aljumuatu, ni swala ya Ijumaa, walmuadatu, na swala ya kurejeshwa, walmandhuratu, na swala ya nadhiri, walmandhuratu, na swala iliyowekewa nadhiri, walmandhuratu, na swala iliyowekewa nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa, walmutaqaddimatu, na swala yenye kutangulia, fil matari, katika mvua. Someni hizo,
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi kigawanyo. Alladhi, ile ambayo kwamba yalzamu fihi, yalazimu ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, mambo manne. Aljum'atu, swala ya Ijumaa, walmu'adatu, na swala ya kurejeshwa, walmandhuratu, na swala ya nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa, walmutaqaddimatu, na swala yenye kutangulia fil matari.
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi kigawanyo. Alladhi, ambayo kwamba yalzamu fihi, yalazimu ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, ni mambo manne. Aljum'atu, swala ya Ijumaa, walmu'adatu, na swala ya kurejeshwa, walmandhuratu, na swala ya nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa, walmutaqaddimatu, na swala yenye kutangulia fil matari, katika mvua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutasoma hizi kisha tutaona kama tutaendelea. Faslun, hiki ni kigawanyo. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alladhi, ambayo kwamba yalzamu, yalazimu, fiha, ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, ni mambo mane. Kuna imamu na kuna maamum. Hawa wawili wote wakiswali lazima watie nia. Imamu lazima atie nia, maamuma lazima atie nia. Innamal a'malu binniyati, al-umuru bimaqasidiha. Bila ya nia swala haitoswihi. Nia ya maamuma katika swala yoyote ni lazima atie nia kuwa yeye ni maamum. Nia ya maamum akiswali lazima atie nia kuwa yeye nawaitu usalli fardha salati subhi rak'ataini ma'muman. Ma'muma, kila swala lazima atie nia kuwa yeye nani? Ni maamum. Tumefahamiana? Imam si lazima kila swala kutia nia kuwa yeye ni imam. Ikiwa waswalisha watu, kwa mfano tumeswali alfajiri, imamu aliyetuswalisha kama ametia nia kuwa mimi ni imam ni sawa, lakini lau hakutia nia ya kuwa yeye ni imam pia imepita. Yani si lazima imamu akiswalisha aseme nawaitu usalli fardha salati subhi rak'ataini lillahi ta'ala imaman, si lazima aseme hivyo. Neno imaman si lazima, atatosha tu kusema nawaitu usalli fardha salati subhi sawa rak'atain, au nawaitu usalli, pia adadu rakaati si lazima, nawaitu usalli fardha salati subhi. Ma'mum ndiye atasema nawaitu usalli fardha salati subhi ma'muman. Neno ma'muman kwake yeye ni hadi lipatikane. Lau ma'mum hakutia nia ya kuwa yeye ni ma'mum, ni sawa na kuwa ameswali peke yake. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i hakupata jamaa. Unaelewa vizuri ninavyozungumza? Wewe leo alfajiri wakati ukitia nia ya kuswali Umesema sawa, umetia nia kwenye moyo wako, na wewe tusalli fardha salati subhi lillahi ta'ala, ukasema Allahu akbar, hukutia nia ya kuwa ni maamum. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni sawa na kuwa umeswali peke yako, hukupata ile jamaa. Imam yeye si lazima kutia nia, aweza mtu akaswalisha bila kusema kwamba yeye ni imam. Lakini swala nne mtu akiwa imam ni lazima atie nia kuwa mimi ni imam. Antum mai ya shabab, swala nne mtu akiswalisha lazima atie nia kuwa yeye ni imam, na asipotia nia kwamba ni imam, katika sherehe wamesema lam tasiha salatuhu, swala yake haiswihi. Kwa hivyo wale mnaoswalisha swalisha hapa, angalieni vizuri dhahir, angalieni vizuri, si ikawa twa sujudu na kuinuka tufanya mazoezi kwa lugha yenyewe, si ndio? Mahali pa kwanza au swala ya kwanza ambayo imamu lazima atie nia kuwa yeye ni imam ni aljumuatu, swala ya Ijumaa. Ukiswalisha Ijumaa ni lazima utie nia kuwa wewe ni imam. Nawaitu usalli fardha salati aljumaa rak'ataini, kama utasema idadi ya rakaa, lakini usemeje imaman, kwa sababu hii ni Ijumaa, si swala ya kawaida. Hii ndio swala ya kwanza. Swala ya pili ambayo ni lazima utie nia kwamba ni wewe ni imam ni almuadatu. Almuadatu, swala ya kurejeshwa. Swala yoyote inayorejeshwa, maadamu wewe ni imamu, lazima utie nia kuwa ni imam. Kurejeshwa vipi? Tujalie umeswali hapa msikitini swalatul isha, tumeswali pamoja msikitini hapa, ukawahi jamaa vizuri. Ukifika nyumbani ukamkuta mkeo na watoto hawajaswali, ukawaambia basi wacheni niwaswalishe, ile swala uirejelea, si ndio? Lazima utie nia ya kuwa wewe ni imamu. Sasa tumefahamiana, lazima utie nia, ingawaje swala ile kwako ni sunna, faradhi ni hii uliyoswali kwanza, na yafaa katika sheria. Katika sheria yafaa kuswali swala mara mbili. Umeingia msikitini adhuhuri, ukaona hakuna watu, washamaliza wenyewe wamekwenda, au tujalie ukaona hakuna watu msikitini, ukaswali rakaa zako nne ukamaliza. Ulipopiga salamu wataka kutoka, ukaona basi nzima imesimama, watu watawadhi waje waswali salatu adhuhuri jamaatan, na umejikuta huna kazi, ni uzuri uje uswali na wao swala ya jamaa ili upate fadhila ya jamaa. Utakapokuja kuswali na wao swala ya jamaa, bakikupitisha wewe kuwa imam, ukitia nia lazima usemeje imaman. Ingawaje swala hii unayoiswali sasa kwako wewe itakuwa ni nini? Ni sunna, waongeza thawabu tu, lakini ukiswalisha lazima utie nia. Wakiswalisha wao wenyewe, wewe ukawa maamuma tena, hakuna neno, utapata fadhila ya jamaa, utapata zile daraja ambazo zimetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Swala ya pili imeeleweka hii? Naam. Na masala ya swala ya kurejeshwa kuna mambo yatakuja huko mbele, pengine si katika Safina, lakini katika vitabu vingine inshallah zitakuja, hasa mtu ambaye kwamba ana bendeji sawa sawa, mtu ambaye amevunjika ni mkono kwa mfano akawekwa bendeji. Tutakuja kuona tukifika wakati wake baina ya kuwa ni swala gani, akiweka hali gani swala yarejeshwa, akiweka hali gani swala hairejeshwi. Lakini swala yoyote inayoregeshwa, inayoswaliwa mara ya pili, wewe unaiswali mara ya pili ukiwa ni imam, basi ujue hiyo ni sehemu lazima utie nia ya kuwa wewe ni imam. Wanifahamu Hasan? Ya tatu, walmandhuratu, na swala iliyowekewa nadhiri jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Swala iliyowekewa nadhiri jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Sisi hapa ni wanafunzi, Mwenyezi Mungu atupe ilmu sote inshallah. Tumeweka nadhiri ya kuwa Mwenyezi Mungu akitujalia Tukielewa nahau ndilo somo ambalo kwamba latusumbua. Mwenyezi Mungu akasema tukielewa nahau tutaswali rakaa mbili, tumeweka nadhiri tutaswali rakaa mbili kumshukuru Mungu kwamba tumeelewa nahau. Tulipotwali nahau sote tukawa tuelewa nahau vizuri. Sawa, tukaamua tuswali zile rakaa mbili na tuziswali kwa jamaa. Basi imamu wetu lazima atie nia ya kwamba yeye nani? Ni imam. Tumefahamiana? Lazima atie nia kwamba yeye ni imam. Sasa hapa kuna tofauti, kabla ya kwenda mbele, kuna tofauti katika swala ya nadhiri na hizi nyingine. Ijumaa, imamu asipotia nia kwamba yeye ni Ijumaa, wamesema lam taswiha salatuhu. Almuadatu wamesema asipotia nia kwamba yeye ni imam, wamesema lam taswiha salatuhu. Na hii itakayokuja mbele pia wamesema lam taswiha salatuhu. Ama hii swala ya nadhiri hii wamesema swala itaswihi, lakini kila mmoja ataandikiwa thawabu kwamba ameswali peke yake. Tofauti tumeiona hii mpiki yake, wamesema swala itafungamana, ina akadati salatu, lakini wataandikiwa kwamba wameswali furada, mmoja mmoja. Ama zile zilizobakia ukisoma katika sherehe wamesema lam tasiha salatuhu, sio salatuhum. Sio kwamba kwa mfano kama ni Ijumaa usio ukasema haikuswihi swala ya wote, lam tasiha salatuhu. Nani huyo? Imamu ndiye ambaye swala yake haiswihi, lakini wengine swala yao itaswihi. Sehemu ya nne, walmutaqaddimatu fil matari, na swala yenye kutangulia katika nini? Katika mvua. Walmutaqaddimatu, na swala yenye kutangulia fil matari, katika mvua. Swala yenye kutangulia katika mvua pia nayo ni katika zile ambazo kwamba imamu lazima atie nia kwamba yeye ni imam. Swala ya kutangulia katika mvua iko namna gani? Ni wakati wa mvua, mvua nyingi yanyesha, mvua ambayo kwamba yatuzuia kwenda msikitini, na msikiti hauko karibu, uko mbali. Sikiliza vizuri haya maneno. Na msikiti uko wapi? Uko mbali. Ni kama maisha ya zamani, msikiti uko hapa, hii sehemu yote hakuna majumba, ni mtu atoke mbali, na hakuna angalau miti ya kwamba mtu aweza akajificha kidogo mvua isimpige. Yafaa wakati huo mkiswalia dhuhuri muswali na alasiri kabisa, mkiswali magharibi muswali na ishai kabisa. Tufahamiana mashekhe? Lakini ina masharti, Miongoni mwa masharti yake ni mvua. Wakati nyinyi mwafunga swala, wakati mwahirimia kufunga swala, ile mvua ile tayari yanyesha. An yujada al-mataru inda taharrumi, wakati nyinyi mwafunga swala, Allahu akbar, mwaswala ya dhuhuri, si ndio? Tayari na ile mvua nayo yaendelee kunyesha, na mkiangalia ile mvua si mvua ya kupusa, ni mvua ya kuendelea. Basi na masharti mengine. Sasa sheria ya kifiqhi yasema hivi: tumeswali ya dhuhuri tukaiona mvua hii si ya kupusa, kuanzia tuswali tuiona hii mvua si ya kupusa, tukatia nia kuwa baada salati dhuhuri tutaswali alasiri kabisa. Tukaiswali alasiri, baada ya kumaliza kuswali tu tulipotoka mvua ikapusa, jua likatoka, hatutakuja kuswali tena alasiri, tushaiswali sisi. Naeleweka? Tushafanya nini? Tushaiswali. Almuhimu, muliposwali ilikuwa mwaona hii mvua Ni ya kuendelea. Kiwingu namna kilivyopiga weusi mpaka kwa wagizagiza dhahiri, hamujapiga salamu, mvua ishapusa, hamutaswali alasiri. Kumefunga kweli, lakini tuliposwali, ilipofika rakaa ya pili, mvua imepusa na kiwingu kimefunguka. Tufahamiana, hamutoiswali swala gani? Swala ya alasiri, kwa sababu ni ile mvua tumesema ni ianze wakati nyinyi mko katika swala ya kwanza na iendelee wakati nyinyi mmeingia swala ya pili. Mnafahamu? Ile mvua ni ianze wakati mko swala ya kwanza na iendelee wakati mwingia kwenye swala ya pili. Mmeingia kwenye swala ya pili, mmefika rakaa ya tatu, imepusa, mtaimaliza, ndio mshaswali hivyo, kwa sababu mmeingia swala ya pili na ilhali mvua yafanya nini? Yaendelea kunyesha. Ama yale yaliyoingia siku hizi, siku moja mwaka jana zile mvua za mwisho mwisho, kuna mtu alinipigia simu maeneo ya kutoka Digo hapa kuvuka feri hapa. Kwa mtu alinipigia simu ananiambia, ustadhi, hapa msikitini kwetu kuswaliwa magharibi, jamaa wakafunga swala ishai kabisa, bala mvua haijaanza kunyesha, ni wingu tu limepiga, wingu tu. Jamaa akasema sasa hili wingu hili litanyesha hili. Jamaa akapiga magharibi na ishai, na hivi msikiti ushafungwa, watu ndio waenda zao hivi kabisa. Kama umefungwa, tafuta msikiti mwingine ambao tafahamiana. Sharti ya kuswali swala hiyo, miongoni mwa sharti zake ni mvua iwe yanyesha inda taharrumi min as-salati al-ula, na ile yaendelea kunyesha inda tahalluli au inda taharrumi min as-salati thaniya. Tufahamiana? Kisha iswaliwe kwa jamaa na sharti nyingine ambazo kwamba ziko. Miongoni mwa sharti zake an yataadha bil matari, watu wakitaka kwenda msikitini ni kwamba ile barabara itawaudhi. Kwa mfano ni sehemu ambayo barabara yake yateleza sana, mvua yanyesha alafu barabara yateleza kwa namna ambayo kwamba kiasi cha kutoka nyumbani mpaka uende msikitini hapa katikati kuanguka si jambo la ajabu. Au pengine mvua imenyesha, maji yamekuwa ni ya humu na bado mvua yaendelea kunyesha, basi hukumu kama hizi huwa zafaa. Ama sisi tuko hapa Swalihina, rumu ile kule, mtu hapa haja tupige foto tuambie yanyesha hii, tutaswali magharibi kando, tutaswali isha kando. Tumefahamiana? Kuanzia chumba kile mpaka kuingia hapa kuna udhia mtapata? Naam, kipande hichi hapa kitawachotesha na mabamba alhamdulillah kote amefunikwa, magharibi kando, ishai kando. Hizi ndizo swala nne ambazo kwamba mtu akiziswalisha ni lazima atie nia kwamba yeye ni imamu. Swala ya kwanza tumesema ni swala ya Ijumaa. Swala ya pili tumesema ni swala ya kuregeshwa, maanake ya kurejelewa. Swala ya tatu tumesema ni swala iliyowekewa nadhiri ikiswaliwa nini? Jamaa. Swala ya nne tumesema ni swala inayotangulizwa katika mvua. Kuna swali yote katika hizi? Naam, Said.
Mfano ni mvua ambayo imeanza kuanzia saa 5 imenyesha, lakini ni ile ikapiga kali, alafu yasubiria kidogo, baada ya dakika 2 tena yaanza. Sasa baada ya kumaliza swala ya dhuhuri tumepata hatujaingia ya pili, mvua ingine imekatika, lakini ndio kuwa ndo tabia yake, ni kuanzia asubuhi ndio yafanya hivyo. Vipi hapo kwa hukumu yake ni?
Hamuswali. Si imekatika? Mmemaliza swala ya kwanza, si imekatika? Unifahamu?
Lakini kuanzia asubuhi ndio hivyo, yani akati kiasi, alafu tena.
Ikiwa imekatika hamswali. Jalie ikifika alasiri pia itakuwa tabia yake ni hiyo hiyo, itakuwa imekatika, mtakuja msikitini. Au hii tabia mpaka iwe dhuhuri tu. Yesu amesema kuanzia asubuhi tabia yake unyeshe ikakatika, unyeshe ikakatika.
Mlipomaliza dhuhuri kuswali ikawa imekatika, si ndio? Basi fanya ile tabia kwamba ikifika alasiri pia itakuwa fanya nini? Unaelewa? Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.